Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote.
Ni mkutano wa pili wa Baraza la Wafanyakazi Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali uliofanyika mkoani Morogoro, huku mgeni rasmi akiwa ni Wakili Mkuu wa Serikali na mwenyekiti wa baraza hilo, Daktari Boniface Luhende, ambapo kabla ya kufungua mkutano huo akaeleza utendaji kazi wa ofisi hiyo na mafanikio waliyopata kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Katika kuhakikisha kuwa maslahi ya taifa yanalindwa, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali katika kipindi hiki cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kuiwakilisha serikali kwa ufanisi katika mashauri yote ya madai na usuluhishi. Kwa mfano, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Februari 2023, kwa maana ya mwaka huu wa fedha, ofisi iliendesha jumla ya mashauri 6263. 6263. Katika mashauri hayo, mashauri 6112 ni ya madai kwa maana ya civil litigation na mashauri 151 ni mashauri ya usuluhishi kwa maana ya arbitration. Vile vile ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali imeongoza na kushiriki katika timu za serikali za majadiliano, yani GNT, Government Negotiation Team, na kufanikisha kumaliza mashauri ya migogoro mbalimbali kwa njia ya majadiliano. Migogoro hiyo iliyomalizika ni mingi, muda hauwezi kutosha kuelezea mmoja baada ya mwingine, lakini nitawapa mifano miwili tu ya migogoro ambayo imemalizwa kwa njia ya majadiliano. Ndugu wajumbe wa baraza, lilikuwepo shauri lililokuwa limefunguliwa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahakama ya usuluhishi jijini London, yani London Court of International Arbitration. Ilikuwa imefunguliwa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadai walikuwa wakidai jumla ya dola za Marekani bilioni 3, dola za Marekani bilioni 3 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi trilioni 7. Shauri hili lilimalizwa kwa njia ya majadiliano na mwaka jana mnamo Oktoba na Novemba shauri hili lilifutwa kabisa. Kwa hiyo serikali ikaweza kuokoa kiasi hiki cha fedha cha shilingi trilioni 7 ambazo zilikuwa zikidaiwa na hawa wadai. Huo ni mfano mmoja, lakini mfano mwingine pia ilikuwepo shauri lililokuwa limefunguliwa dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Baraza la Kimataifa la Usuluhishi wa Migogoro ya Kibiashara, yani ICC, International Commercial Court of Arbitration, na madai katika shauri hili yalikuwa ni dola za Kimarekani shilingi dola za Marekani milioni 72, milioni 72 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 170. Shauri hili pia kupitia njia ya majadiliano liliweza kumalizwa nje ya mahakama na pande zote mbili wakakubaliana kurudi mahakamani kwenda kuliondoa. Kwa hiyo pia kupitia, asante sana, kupitia ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na kupitia majadiliano haya tukaweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 170. Mashauri ya namna hii yako mengi, kama nilivyosema, muda wetu hauwezi kutosha kutaja shauri moja baada ya jingine, lakini hiyo ni mifano ya kiasi kikubwa cha fedha kilichokuwa kikidaiwa, na kupitia ushiriki wetu na usuluhishi basi ameweza kumalizika nje ya mahakama na kuiepusha serikali na gharama ambazo ingeweza kuingia kama mashauri haya yangeendelea na upande wa serikali kushindwa mashauri hayo. Hivyo ofisi yetu ya Wakili Mkuu wa Serikali imeendelea kuiwakilisha vema serikali katika kutetea migogoro inayohusu miradi mikubwa ya serikali, kuhakikisha kuwa miradi hiyo inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa kwa kufuata sheria bila vikwazo mbalimbali. Kwa hiyo
Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako ni wawakilishi Wawakilishi wa wafanyakazi kutoka idara na vitengo mbalimbali vya ofisi ya wakili mkuu wa serikali, lakini pia tunao wawakilishi wa TUGHE na wajumbe tulionao hapa pia wanahusisha wageni waalikwa ambao sio lazima wawe ni wajumbe wa baraza, lakini pia ni wageni ambao tumewaalika kwa nafasi zao na kwa umuhimu wao katika kikao hichi. Pamoja na mambo mengineyo, madhumuni ya mkutano huu ni kuwawezesha wafanyakazi kupitia mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu masuala ya bajeti ya ofisi yetu. Katika kikao hiki tutajadili makadirio ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24, ambapo katika mwaka huu wa fedha tumejiwekea malengo 8 tofauti na malengo 6 ambayo tunaendelea nayo kwa mwaka huu wa fedha. Malengo mawili ambayo yameongezeka katika mwaka ujao wa fedha ni malengo mtambuka, kwa kuwa serikali imeelekeza taasisi zake na serikali za mitaa kutenga na kuongeza kwenye budget malengo mawili mahususi ambayo yanahusiana na masuala ya mazingira lakini pia lishe. Hivyo basi, wakati wa uwasilishwaji wa taarifa ya budget tutaona kuna ongezeko la lengo X na Y ambayo ndio yanahusisha sasa na mazingira lakini pia lishe, masuala ya lishe. Katika mwaka wa fedha ujao 2023 na 24 tutakuwa na vipaumbele vifuatavyo ambavyo ningependa nanyi pia mvifahamu na kuvimiliki. Cha kwanza, tutaendelea kuratibu, kusimamia na kuiwakilisha serikali na taasisi zake katika kuendesha mashauri ya madai na usuluhishi yanayofunguliwa dhidi ya serikali au serikali yenyewe dhidi ya taasisi au mtu mwingine katika mahakama na mabaraza mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini pia tutakuwa na kipaumbele cha kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali unaoendelea katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma. Tatu, tutaendelea kuwajengea uwezo watumishi kwa kutoa mafunzo ya muda mrefu na mfupi, ikiwemo mafunzo ya kiubobevu katika maeneo maalum, kwa mfano ya mafuta, gesi na mengineyo yanayohusiana na masuala ya usuluhishi au masuala ya kimataifa kwa ujumla. Lakini tutaendelea kuimarisha ofisi za mikoa, lakini pia mifumo ya TEHAMA, ikiwa ni pamoja na kuboresha mfumo wa usimamizi wa mashauri na udhibiti wa ubora. Tutaendelea pia kuboresha mazingira ya kufanyia kazi pamoja na maendeleo ya rasilimali watu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika muktadha mwingine, mbali na vipaumbele hivi ambavyo vimeandaliwa kwa kuzingatia bajeti ya serikali, tutaendelea pia kutekeleza vipaumbele vingine ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinahusiana na hivi vipaumbele ambavyo nimevitaja. Mojawapo ni tutaenda kuanza maandalizi ya mpango wa maendeleo wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, lakini pia tutaendelea kuangalia swala la uimarishaji wa takwimu zetu kama ofisi.